Ndio maana ukifeli kwenye masomo unalia, sababu kufeli sio baraka.
That's why when you fail in your studies, you cry. It's not a blessing. To fail is not a blessing.
Kufeli sio moja ya baraka.
To fail is not one of the blessings.
Kufaulu ni baraka.
To pass is a blessing.
Wangapi wanaamini wakitoka hapa wanaenda kufaulu?
How many people believe once they leave here, they are going to pass?
Nasema hivi, leo naenda kuwaombea wanafunzi wote, uwe chuo kikuu, uwe chuo chochote, uwe primary au shule za watoto zote.
I ask again. Today I'm going to pray all the students in the university, in any college, in primary school, or any nursery school.
Ninapoenda kuachilia upako leo,
I'm going to release anointing today.
masomo hautayaogopa tena.
You will not fear your studies.
Masomo yatakuogopa wewe.
Your studies will be afraid of you.
Mitihani itakuogopa wewe.
The exams will be afraid of you.
Kwa jina
In the name of Jesus.
Ayaya.
Ayaya.
Sema nitafaulu.
Say, I will pass.
Sema kwa sauti.
Say again.
Ongeza sauti.
Say it louder.
Na nina uhakika hakuna wa kufeli katikati yenu.
And I'm quite sure no one will fail amongst you.
Hii ni vita.
Say it louder. This is war.
Unapoenda shuleni, kuna watu wewe unajipanga kimwili,
When you're going to school, there are people you are preparing yourself physically.
wenzako wanajipanga kimwili na kiroho.
Others are preparing themselves spiritually.
Ndio maana mnasikiaga wanafunzi wengine wanaibiwa akili.
That's why you find some students, they lost their mind are be stolen.
Mwingine anaugua ghafla shuleni.
Others suddenly become sick in school.
Ghafla kwenye mitihani anashindwa kuendelea na masomo.
Suddenly, in the midst of exams, they cannot pursue the exams.
Mwingine ghafla unashindwa kuona.
Others suddenly,
Naona wengine hapa mpaka mnavaa miwani.
they can't see, they become blind.
Wakati wenzako hawajavaa, lakini wewe adui anapigana na wewe ili usiweze kustawi.
They use glasses. While others, they use glasses. But the devil is fighting with you so that you cannot flourish.
Leo kila ugonjwa ulio kwenye mwili wako unaopambana na wewe usisome, leo unaharibiwa katika jina la Yesu.
Today, every sickness that is your body, that is fighting for you against to study, is being destroyed.